E bwana, kama kawaida, ukitaka kuzungumzia mabingwa wa kutangaza, yani vyombo vya habari. Bwana, hawa ni Luiche Media. Luiche Media ndio alionifanya mimi mpaka nimefika hapa. E bwana, kama kawaida ni dalali mtoto kutoka Mpanda Katavi. Nimetoka Mpanda Katavi. E bwana, kilichonifuata hapa ni kuleta tangazo langu. E bwana, sisi madalali ambao tunahusika na upangishaji wa nyumba na kadhalika, e bwana, tunatumia vyombo vya habari hasa hizi media za mtandaoni. Hizo media zinatupa majina makubwa sana. E bwana, nimedondoka hapa, kazi moja iliyokuja kuifanya ni kuuza eneo. Eneo hilo linapatikana Sumbawanga mjini, mkoa wa Rukwa, maeneo ya Kasisiwe, barabara inayoenda Milanzi. E bwana, eneo hilo lina ukubwa wa square mita 600 ambao ukigawanyisha viwanja unapata 182. E bwana, ile eneo lina yani tuseme na binafsi au linauzwa kwa lote. Kwa hiyo kwa mwenye eneo ambaye anahitaji eneo hilo anaweza pia kuwasiliana na mimi Dalali Mtoto kwa namba zifuatazo: 0742 11 74 61 au 0624 90 60 67. E bwana, dalali mtoto nimedondoka Luiche Media. E bwana, yani kama una tangazo lako binafsi la kiserikali, la kijamii, lolote la harusi, sijui event mbalimbali, Luiche Media kutana nao watakufanyia yani kwa bei nafuu sana, ambao yani hautohangaika sana. E bwana, vyombo vipo vya kutosha. E bwana, asante sana dalali mtoto kutoka Mpanda Katavi, niko Sumbawanga kwa sasa.
Mambo vipi mtazamaji wa Luiche Media? Of course mwanangu, leo tuko na show moja hatari sana amazing hapa town eh. Bana hii hapa ni Luiche Media. Leo niko na msanii wa Bongo Movie. Kwa nini leo niko naye hapa? Kuna kitu kimoja ambacho nataka tuzungumze naye ama tupige story atuambie. Bana, tunajua kwamba juzi tulikuwa na usiku wa tuzo wa Mwasu Entertainment Award. Bana, lakini sasa kuna tuzo ambazo zilitoka bana. Na tuzo hizo katika tuzo hizo ambazo zilitoka naye alifanikiwa kupata tuzo mojawapo. Sasa atuambie ni kitu gani ambacho kilimsukuma akapata msukumo naye kuingia katika hizo kategori mojawapo mpaka akapata tuzo. Dada, mambo vipi?
Poa, mambo shwari.
Shwari kabisa. Bwana, kwanza hongera, umeshine sana, jipigie makofi, unyama sana.
Asante, asante, umependeza pia. Asante.
Kwa majina kwanza tuambie unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Sharon Ibrahim Kapele. Jina langu la sanaa Selina au Sharon.
Sharon. Unaitwa Sharon, ni kitu gani ambacho waga unapenda sana katika maisha yako ama ukipenda unasema hiki kikija sema kitaniondolea mudi, ni kitu kipi?
Kitu ambacho sikipendi. Ah! Ugali maharage.
Wow. Tumezoea shuleni sisi tunapeleka ulimaraje?
Mimi hapana.
Hapana. Bana, juzi tulifanikiwa kukuona kwenye tuzo za Mwasu na tunaiona tuzo hapa ukachukua ukachukua.
Yeah. Yeah. Of course nimechukua.
Hongera bana sana bana.
Asante.
Hebu tuambie ulifanyaje kuingia mpaka ukapata tuzo kama hiyo?
Kwanza niseme yote na yote ni mipango ya Mungu, alafu pia ni mashabiki zangu. Sikutarajia kama naweza nikachukua hii tuzo kwa mwaka huu kiukweli, yaani sikutarajia kabisa. So matumaini yangu makubwa yalikuwa ni kwamba anachukua mtu mwingine, kutokana kila mmoja na vigezo vyake, lakini cha ajabu nikachukua mimi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, pia kuwashukuru mashabiki zangu, nawashukuru sana sana wote walioweza kunipigia kura, hatimaye nikachukua hii tuzo.
Alright. Okay. Okay. Alright. Utaratibu wa mwaka jana walipiga kura, lakini mwaka huu wakaboresha zaidi kupiga kura, si ndio?
Yeah. Ndio.
Na nataka utuambie wewe ulitumia mfumo gani kuwashawishi mashabiki zako watu wakafanikiwa kukupigia kura. Ulikuwa unatumia njia gani mpaka ukapata tuzo?
Nitumia njia ya kawaida tu kama watu wengine walikuwa wanatumia, lakini ni ujanja tu. Mimi nilitengeneza baadhi ya magrupu. Kuna baadhi ya wanafunzi wako vyuo, marafiki zangu wako Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, hivyo. Kwa hiyo nikawa natengeneza magrupu ya watu tofauti tofauti ili waweze kunisupport, kunipigia kura ili niweze kushinda.
Alright. Alright.
Yeah.
Ni motion gani ambayo ulikuwa unaona kabisa ikitokea ikija hapa nikikosa tuzo, nikiikosa hii tuzo sijui kama nitarudi nyumbani? Ulifikiria hicho kitu?
Hapana, hapana.
Nilijua tupo wasanii wengi mkoa wa Rukwa, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo niliamini nikikosa mimi atachukua mwingine, lakini mwaka unaofuata niliamini naweza nikachukua mimi, lakini kwa sababu mwaka huu nimechukua, hata mwakani pia naweza nikachukua pia, kwa sababu niko vizuri.
Yeah. Ah. Mm.
Yeah.
Mtu aliyekupatia tuzo akakukabidhi ulipoitwa, unamkumbuka?
No, bahati mbaya au niseme sijui hapa niseme nini, lakini watanielewa.
Wow. Utakuelewa. Okay.
Wakati tuzo yangu inafuata, yani nilikuwa sipo pale mbele. Nafikiri kuna baadhi ya watu wanaweza wakajua nini kilitokea pale, na pia niweze kuwaelewesha watu kwamba nimesikia watu wakisema kwamba ni maigizo kilichotokea pale.
Okay. Oh. Wow.
No, yale sio maigizo.
Wow.
Niwape nani kisa kidogo tu.
Okay.
Session yangu ilinianzia nikiwa nyumbani.
Right.
Mimi nilijiandaa, nilikuwa nawasiliana na wenzangu, nitakuja ukumbini saa 2:30.
Okay. Wow.
Wakaniambia okay sawa, lakini nilipitisha ule muda, niliingia ukumbini saa 3.
Okay.
Kabla ya kufika ukumbini nilichukua usafiri wa bodaboda.
Wow.
Jamani, huku kwetu hakuna Bolt, watu wa Dar es Salaam tunatumia bodaboda, bajaji au taksi.
Na okay.
Nikachukua bodaboda kwa kuwa nilikuwa nimechelewa, si ndio?
Baridi kali.
Kawaida tushazoea mkoa wetu.
Okay. All right.
Nilipochukua bodaboda, kuna sehemu nilifika, ile bodaboda ilizima ghafla tu ikazima. Bodaboda akaniambia, maana ni bodaboda wangu, sister, vipi, kwani unaenda wapi?
Yeah.
Mimi nilimdanganya, nikamwambia naenda kwenye harusi.
Yeah.
Akaniambia mbona sio kawaida, bodaboda wangu haijawahi kuzima kabisa, alafu nimetoka najaza mafuta iko full tanki.
Yeah.
Nikamwambia hebu angalia basi mnavyoangalia wenyewe, si mafundi ya.
Unakuangalia
Akaniambia hapo kufungua nafungua, hamna tatizo, washa pikipiki haiwaki.
ama tatizo. Yaani hapo yaani kwa haraka haraka ni kama walikupiga kimbola fulani.
Sielewi unajua ya mambo siamini sana ya.
Oh. Okay. All right.
Kwa hiyo yule kaka akaniambiaje, yule bodaboda akaniambia, sister, ngoja nikusimamishie usafiri mwingine. Kanisimamishia bajaji, ikabidi nipande bajaji nikaondoka. Umeona, kufika ukumbini nikawa vizuri, nimeingia vizuri, nimeenjoy nini. Ikasoma tuzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, nafikiri ya nne ilikuwa ya best movie bora nafikiri ya Drama's Conscious nafikiri.
Kuna ya tano ile, okay. Yeah. Yeah.
Nikaenda nikamsupport nikarudi.
Karudi.
Yeah, ikafika kwenye kipengele chetu.
Mm. Okay. Pale ndipo ukazima sasa.
No, siku zima hapo.
Yeah. Ilikuwaje?
Walianza kabisa kutaja listi ya wasanii walioshiriki waigizaji bora wa kike, wakaanza Sharon na wengine wanaofuata.
Okay. No.
Nafikiri kama jina la pili, mimi pale pale nilipata mshtuko wa moyo, yani moyo ulifanya pu, ile kufanya pu, mimi nikajua na nikahisi nakimbia naenda nje labda, unaona, nilihisi nakimbia naenda nje.
Yeah. Yeah. Mm. I see. Okay. Yeah.
Baada ya kufika pale mimi nilihisi ni nje, kumbe sio nje, ni mbele za watu unaona yeah.
Mm. Kumbe sio mbele za watu.
Baada ya kufika pale nikaona kama giza, nikawa nimepoteza fahamu yeah.
Okay. Kapoteza fahamu.
Kwa hiyo baada ya hapo hata sikuelewa kinachoendelea tena Kama si baada ya dakika 5 au 4 hivi nikawa nimezinduka na kuja, tuzo yangu ishapita hii.
Kinachoendelea nini? Okay. Mm. Kama umezinduka alafu unakuja kusikia tuzo yako nini. Alright. Bana, kisa ambacho kilitokea katika ukumbi wa Nazareth pale bana, ndugu yetu alipotajwa jina kwamba yeye ndo mshindi wa tuzo ya best actor, nini actor? Okay.
Actress.
Actress. Alipata mshtuko kidogo akazima. Sasa hii hapa haijakaa vizuri kwa mashabiki na wengine wakasema kwamba alikuwa anaigiza. No, no, no. Bana, ile motion ilitoka mpaka toka nyumbani. Maana unaona alipanda boda boda, boda boda ikazima. Yaani ni kama alipigwa na kitu fulani hivi kizito, au sio? Unaambia kitu gani mashabiki zako kwa kuwa walikupa support kubwa sana mpaka ukapata tuzo? Ni kitu gani ambacho unaambia?
Kwanza nipende kuwatoa hofu, kwa sasa hivi niko vizuri, afya yangu ni nzuri sana.
Yeah. Okay.
Tena mtegemee kazi nyingine nzuri baada ya kupata tuzo hii, ili mwakani tuweze kupata tuzo nyingine.
Right. Yeah.
Naamini mtanisupport, nitapata tuzo nyingine.
Mm.
Pia nawapenda sana mashabiki zangu. Mimi sinaga maneno mengi jamani, nawapenda.
Yeah.
I love you. Mwah.
No, okay. Mbona uniambia hivyo?
Nakupenda pia.
Thank you very so much. Okay. Bana, asante sana. Mimi naitwa Kibunda. Hii hapa ilikuwa ni Luiche Media, nyama sana.
Asante Mwasu.
Wow.
Mwah.
Asanteni.